Nazungumzia tu kwamba tunashukuru tumepata points tatu muhimu na leo tunarejea jijini Mwanza tayari kwa safari ya kurudi Dar es Salaam Jumapili. Jumanne tunacheza na JKT Ruvu. Kwa hiyo tunakwenda game baada ya game, game after game, tukitaka ubingwa wetu, tukitaka kuchukua taji letu na inshallah tutachukua. We have a big, big squad, best team in the country. Kwa hiyo hakuna kutuzuia sisi kama mabingwa, tuna timu imara. Kwa hiyo ni kipindi tu, tunahitaji muda tu. Nadhani baada ya wiki moja, wiki mbili zijazo tutakaa juu ya table pale, na tukishakaa hapo tena hatubanduki mpaka tutakapokabidhiwa kombe.
Labda unatazamaje hii ratiba ya kuonekana baada ya siku mbili mnacheza game? Ya siku mbili mnacheza game.
Of course ratiba ndio hivyo, iko hivyo, huwezi kuizuia, iko hivyo kwa sababu unajua mkanganyiko ulikuwa mkubwa sana. Watu wengi wasema kama Simba ilipendelewa kwa viporo, hawajui chochote kuhusu mpira. Guys, na yeye naisema kwenu, ligi ya mwaka huu ilikuwa na timu 20, msimu uliokwisha timu 16. Msimu huu ligi ya mabingwa Afrika imeanza November na inatakiwa iishe May. Kawaida ligi ya mabingwa inaanza January to November, imeanza November, inatakiwa iishe May. Kwa hiyo lazima kulikuwa na msongamano mkubwa wa ratiba, plus timu 20 za ligi kuu ambazo miaka ya nyuma zilikuwa 16. Kwa hiyo wengi hawaelewi, wanakurupuka, wanaongea maneno ya mtaani, wanalaumu ratiba, viporo. Okay, viporo tunacheza sisi na tuna vila. Shida yao ni nini? Sisi ndio tunacheza kila baada ya siku mbili, wao wanauma nini sasa?
Na kingine walikuwa wanalalamika kuhusu waamuzi hapa.
Waamuzi sasa, waamuzi na leo tumebebwa. Tulivyofunga Yanga tulibebwa. Yanga tuliwafunga tulibebwa nani? Hii ni maneno ya ovyo tu, maneno ya wahuni tu. Mimi siwezi kudili na maneno ya wahuni. Yanga tumwafunga tulibebwa na nani? Kabla hawajasema wao wanasema KMC kaonewa na Yanga tuliwafunga alionewa na nani?
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.